Kondo 500 500 wewe, kondo 500 500 wewe. Usifanye mapenzi peku peku, epuka malazi.
Eh bana, najua ukimsikia huyu mwamba ni kitu ambacho kimenishtua by the way. Hata mimi kama ripota wa mchongo nikasema ngoja nitenge muda wangu nije niongee naye. Bila shaka umshikaji umemwona baadhi ya klipu mbalimbali ambazo anakuwa anazifanya, anasema anauza kondom 500 500, na leo nikasema ngoja nimtafute kwa sababu huyu anaonekana na ujasiri kama mimi. Mimi nilisema Wamasai wavae chupi na yeye ameingia kufanya kazi ngumu ambayo anasema watu wasifanye mapenzi pekupeku, wanunue kondom, watumie kondom. Inaweza ikawa ni neno ambalo sio zuri kutumia kondom, tunaweza tukatumia salama au kinga. Kwa hiyo msifanye bila kutumia kinga wala salama. Kwa hiyo niko naye hapa kupiga naye stori mbili tatu ili tujue vitu gani ambavyo vimemsukuma mpaka yeye kufanya hivi. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Na kwa watu wasiokujua, labda tunatamani tukujue majina yako, unaitwa nani? Na katika mitandao ya kijamii unatumia majina gani?
Jina langu maarufu naitwa, jina langu halisi naitwa Petro Michael.
Petro Michael.
Ila jina la mtandao natumia nembo ya Sengerema.
Sengerema.
Ndio, nembo ya Sengerema.
Nembo ya Sengerema.
Ndio.
Lakini katika mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Nembo ya Sengerema, Facebook nembo ya Sengerema, Instagram nembo ya Sengerema, TikTok nembo ya Sengerema na YouTube nembo ya Sengerema.
Kote.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema nembo ya Sengerema mtu anaweza akajiuliza Sengerema, yani anaweza akawa hajakuelewa kama mimi ambavyo sijakuelewa. Yaani mtu akiingia mtandaoni aandike nembo ya Sengerema atakuona, au aitafute nembo ya Sengerema, kwamba mtu mwingine anaweza akawa hajakuelewa. Kwa hiyo mtu mitandaoni akiingia aandike neno nembo ya Sengerema.
Ndio. Yaani wewe ukiingia Instagram andika nembo ya Sengerema utanipata.
Nembo ya Sengerema.
Ndio.
Haya, tuko nje ya muda kidogo na nilitamani twende kwenye pointi moja kwa moja. Tunaona una biashara yako kwa nchi yetu ya Tanzania ina uhuru kwamba mtu anaweza akafanya biashara yoyote ambayo anaamini inamuingizia kipato na kukidhi mahitaji yake ya kila siku, ila tu hiyo kazi iwe halali. Na tunaona una biashara yako ambayo unauza salama au kinga au kwa lugha ngumu kidogo wataalamu wanaita condom. Hii biashara nani alikushauri kufanya biashara hii kwanza?
Hakunishauri mtu, mimi mwenyewe niliamua kufanya hii, naona nilibuni biashara ambayo inaweza ambayo haifanyiki. Kwa hiyo ambayo haijaifanya mtu yoyote. Kwa hiyo nikaamua nikabuni, nikaona ngoja nifanye hii biashara hii. Hii ya kondomu hii.
Na unaamini kwamba biashara ya kondom ndo biashara ambayo wewe inakupa kipato, ambayo uliona kabisa hii ndo inaweza ikakupa kipato tofauti na biashara nyingine?
Ndio hivyo, kwenye biashara unaweza kujua kwamba kuna kupata na kukosa. Unaona? Kwa hiyo nilivyoanza kufanya hii ilikuwa ni ngumu kidogo, ila kwa sasa angalau watu wananunua wachache sana, lakini nanisukuma kidogo kidogo hivyo hivyo.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja Petro.
Ndio.
Tangu uanze biashara hii, kwa hiyo mzigo unatoka au ndo vile watu wanabaki kushangaa? Yaani hem tuambie experience yako, mzigo unatoka, biashara ni nzuri ili vijana wengine waingie kwenye biashara au ikoje?
Mzigo unatoka, si unaona? Nimebaki nao, mzigo ulikuwa mwingi, sio huu tu. Ulikuwa mwingi sana. Nimetembelea Mbagala pale wamenunua wengi, wengi sana. Nimeenda Manzese pale wamechukua wengi sana. Kwa hiyo mzigo unatoka, ndo kama hivyo, Umebaki kidogo sana.
Umebaki kidogo. Na ukiingia mtaani kwa mzigo uliobaki unaweza ukachukua masaa mangapi mpaka kuisha?
Yaani kwa hapa? Yaani siku kulingana na mtu alivyoamka.
Kulingana na ulivyoamka.
Ndio, kuna kuamka labda leo mkosi, kuna kupata na kukosa kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo kama hapa sasa kaingia mtaani kaishia kuuza 4 ambao ni 2000 tu, kwa hiyo 500 500. Ndio hivyo, kuna siku nyingine ndio hivyo, kuna kupata na kukosa, kwamba leo unaamka vizuri, si unajua?
E bana, kondomu mwaga zinatumika kwa siri sana. Sasa wewe umejitokeza hadharani, unafanya hii biashara kwa kujiamini kabisa. Wateja wako wengi ni wateja wa namna gani? Wanawake, wanaume?
Wanaume.
Wanaume ndio wateja wako wakubwa.
Sana sana wanaume. Maana wanaume ndio wanapenda kuzitumia sana, wanawake ni wachache, japokuwa wenyewe wanakuja kununua kujificha ficha. Hata wanaume wenyewe wanaonifuata sometimes wananipigia simu, bana niletee mzigo fulani sehemu fulani, ndio nampelekea. Kwa hiyo
Kwa hiyo mzigo huu hata mtu akitaka kwenye mtandao yupo anakuangalia sasa hivi akiutaka mzigo huu, Anataka zake tatu, kwa sababu tunajijua sisi vijana. Mtoto kaja geto, mara ukisema ngoja nikafate sana, unarudi amebadilisha mawazo. Kwa hiyo fursa ni hii hapa, jamaa anakuletea popote ulipo, au sio bana? Kwa hiyo mtu akitaka mzigo unampelekea popote pale.
Nampelekea, maana ndo niko hapa kwa ajili ya hii biashara, yani nafanya na delivery bure. Na mkopo sometimes, mpaka na mkopo sometimes naamka vibaya na mkopo natakiwa niwapelekee.
Ikitokea sasa mtu amenunua, amefika kule mwanamke amesumbua, kwa hajaitumia, anataka kurudisha bidhaa, inawezekana?
Asa ni juu yake yeye, mimi nitakuwa acha nipatie hela yangu. Hiyo ni juu yake, akatee mwanamke, ni maongezi yao wenyewe watu wawili. Kwa hiyo mimi masuala ya kukataa, yani hii ni kama biashara nyingine. Hii ni kama biashara ya karanga. Ukishatoa dukani huwezi ukairudisha.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana nikaamua baada ya kushika mkononi kwa ngoja ninunue ungo ili watu wengi waweze kuona zaidi. Ya, kwa ndio maana nikanunua ungo zingine. Hapa kuna aina mbili. Kwa hiyo kuna hii ya dume na kuna hii ya zana.
Hii na hii.
Ya, hii na hii mbili. Kwa hiyo tukitaka ambao inaenda vizuri unachukua dume. Ama unataka ambayo inakupeleka vibaya kidogo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Jamani msicheke. Bwana mkubwa, mpaka unauza bidhaa maana yake una uzoefu na una utaalamu na wewe hiyo bidhaa.
Yeah.
Kwa maana hiyo umesema hapo ukitaka inayoenda vizuri
ni dume hii. Hii dume ndio inaenda vizuri sana hii. Na mafuta mengi kuliko hii. Hii haina mafuta mengi sana. Sometimes unakutana kuna tofauti aina ya wanawake aina mbalimbali. Kuna hawa wanao madangulo hawa, si unajua. Sometimes hao ina kukauka sana. Kwa hiyo inabidi utumie hii yenye mafuta mengi kidogo. Maana kwa hii haina mafuta mengi sana. Kwa hiyo dangulo inabidi utumie hii, ila kwa wanawake wa kawaida ambao wanajitunza na heshima zao inabidi utumie hii Haina mafuta machache.
Zana. Kwa hiyo hii elimu umeipata wapi ndugu yangu ya kujua, au kutokana na uzoefu wa hii au kutokana na malalamiko ya wateja?
Maana wateja sio wanalalamika sana. Kwa sometimes unakuwa unajifunza kidogo kwa walioendelea na shule kidogo, unabidi ujifunze kwao.
Maana kusema kwamba kujifunza kwa walioanzisha biashara hii, wewe ndo wa kwanza.
Ya, sasa kuna wataalamu wana sayansi, wanasomea sayansi, kuna manesi mle mle. Kwa sometimes ukienda kuna nili Kuchukua mzigo lazima akupe elimu kidogo.
kuchukua mzigo. Na mzigo wako wewe mara nyingi unachukua wapi?
I say, na kwenye maduka, yani maana kuna duka la jumla kabisa lipo. Kwa hiyo duka la
na wanajua kabisa mwisho wa mwezi kuna jamaa anakuja kuchukua mzigo wa jumla
hapa. So mpaka mwisho wa mwezi tu, maana naweza nikamaliza wiki. Kwa hiyo inabidi nikachukue mzigo mwingine. Lazima niende dukani pale nikachukue mzigo mwingine. Kama hivyo nakuja naendelea na biashara yangu.
Okay, sawa. Twende kwenye changamoto za biashara yako, kwa sababu biashara yako ni ya tofauti. Ni ya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuonyesha hadharani, lakini wewe unatembea navyo hadharani. Changamoto kubwa sasa unayokutana nayo kwenye hii biashara yako ni ipi?
Yaani changamoto nikiwa naenda kuwauzia, labda nikipanga leo nikauze sehemu fulani, kabla sijafika pale watu baada ya kununua watu wanaanza kucheka. Kwa hiyo kuna ile aibu, watu wanaona aibu. Baada ya kuona mimi aibu ninayouza, anaona hii mteja aibu. Kwa hiyo ndo pale ndo maana nikawa nawaambia nakopesha. Huwa nawaachia na namba zangu. Ndio maana sometimes nafanyia delivery, wananipigia simu, waletee mzigo sehemu fulani. Sababu kununua huo muda watu wengi wanaona aibu. Kwa hiyo inabidi wanipigie simu sasa niwaletee. Sometimes wengine wanipigia usiku nimelala, waletee mzigo.
Na ndo kazi yako.
Sasa utafanyeje? Inabidi uache usingizi ukautetea ugali wako.
Ai bana. Jamani, kwa wale wapenda namna gani mambo ya kikubwa. Mzigo huu hapa wa kutosha. Sio dhambi kufanya biashara namna hii. Kijana ameamua kujipambania kuliko kusubiri kupewa. Bana, mimi nataka nikupatie maelfu ya wateja hapa wanaokutazama sasa hivi. Huu mzigo mtu anataka labda yuko zake magetoni na delivery. Kwanza delivery unafanya nani kwa Dar es Salaam hapa popote pale unapeleka?
Ai, Dar es Salaam popote napeleka. Hapo yenyewe nakufanyia nesi ukiwa karibu na kufanyia free. Ila ukiwa mbali kidogo lazima unigie hata bodaboda.
Lakini akiwa mbali kidogo Lakini huduma nzuri.
Huduma nzuri, huduma nzuri sana. Wewe mwenyewe utafurahi.
Yaani na unamshauri mteja na una huduma ya kumshauri mteja kutokana na mwanamke ambaye umemkuta naye kwamba una uwezo wa kumwambia bwana mkubwa, ningeomba nimuone na shemeji ili nikushauri kwamba kulingana na huyu mwanamke tumia hii zana au idume.
Ya, maana kuna wanawake, mwanamke anajulikana usoni tu kwamba huyu mwanamke mwema au sio mwema.
Ukimwangalia tu unajua kabisa huyu
huyu sio mwema, huyu ni mwema.
Kwa hiyo kuna mwingine unamwambia tumia dume, kuna mwingine unamwambia tumia zana.
Sababu sina uzoefu nayo hii. Kwa lazima nimuelekeze mteja. Maana kuna kufanya bahati mbaya, unajua wavulana siku hizi. Unafanya bahati mbaya unatumia kwa kukamia. Kuna kuchanika, mafuta yamekata. So inabidi lazima nikupe elimu kidogo na utumie yenye mafuta mengi na ambayo ina mafuta mengi. Ndio kama hivyo sasa. Kwa kitu kingine ukijichanganya umeisha.
Jamani vijana.
Ukiniosha mwanamke wako na kupiga gharama. Sababu nimekufanyia deliver alafu mwanamke unakuta mzuri, mimi mwenyewe si mwanaume na wivu.
Kwa hiyo unaongeza gharama kidogo.
Unaongeza gharama kidogo sababu ya wivu.
Okay, anyway, changamoto kubwa ambayo unakutana nayo kwenye biashara hii umesema ni wateja kuona aibu. Lakini Inakuwa changamoto.
Cheka hapo wanakuchekea tena. Inakuwa changamoto sana.
Okay, sawa. Mimi natamani wale ambao wako majumbani hawatamani, wanatamani uwapelekee mzigo nyumbani moja kwa moja. Bana, kutana na mfanyabiashara ambaye amejitokeza na kufanya biashara hii ngumu ambayo wengine hawawezi kufanya. Tutajie namba yako ya simu ambayo mtu anaweza akanini akakupigia alafu akataka mzigo na ukampelekea mzigo.
Ya namba yangu ya simu ni 0780 42 28 32. Hiyo inatumika WhatsApp na kawaida pia unapiga.
Hapo akipiga anampata moja kwa moja mubashara mfanyabiashara maarufu wa kondom.
Ndo mimi namba yangu hiyo hiyo yote. Kwa hiyo ukipiga unanipata mimi.
Hauna msaidizi labda?
Msaidizi ni kwenye changamoto ya kutafuta tafuta, maana vijana wenyewe si unajua aibu. Unakuta wenyewe wazinifu wale wale, kwa inabidi niwatetee kidogo.
Kwa sababu wewe mwenyewe ushawahi manake tunajua kuna kula mtaji. Ukiwa mama ntilie unajikuta unakula chakula, ukiwa muuza karanga unaweza ukajikuta umekula umedokoa karanga, kwa hiyo mtaji umepungua. Ishawahi kukutokea wewe ukapunguza mtaji kwamba shemeji amekuja kwenye ile ya akiba yako imekata, kwa hiyo inabidi ukapunguze mzigo kidogo?
Shemeji, unajua mganga jigangi. Cha kwanza hicho. Kwa hiyo mganga asipojiganga siwezi mimi eti kisa nimepata mimi mwanamke naye mmoja tu ndio ambaye natumia mimi. Kwa hiyo siwezi kutumia eti nikachukue salama hapa nipunguze mtaji nikatumie kwake. Hiyo hapana.
Sio.
Ndio. Kwa hiyo
Bana, naona wateja wamekuja. Bana, karibuni bana. Tuna biashara yetu hapa, kwa hiyo mnaweza mkaja kutuungisha.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo uwezi ukala mtaji wako sababu eti ya mwanamke nitumia ni moja.
Sawa. Lakini tunaona kila biashara mtu anafungua kwa kusudi. Lengo lako kubwa ni nini? Kwa sababu tunajua kuna wizara maalum, Wizara ya Afya ndo wanasapoti kwamba kutoa elimu, kuna matamasha mbalimbali yanayohamasisha watu kutoshiriki ngono zembe na vitu vya namna hiyo. Wewe kitu gani kimekusukuma kufanya hii biashara au kwa nini unafanya hivi?
Nafanya hivi kwa sababu kuwasaidia Wizara ya Afya cha kwanza. Maana kuna vijana wanaogopa kwenda kuzichukua.
Okay.
Kuna sasa unaenda kupima. Maana pale daktari lazima akikuta na nao magonjwa lazima wakupe ushauri kidogo. Sometimes vijana waende kupima wanaogopa. Kwa hiyo nimejitokeza mimi kijana mwenzao, maana ni ngumu kunionea aibu sababu sisi ni vijana, si unajua. Kwa hiyo ukija kuchukua kwangu mimi nakupa elimu kidogo tu.
Okay.
Bana wewe fanya hivi, fanya hivi, tumia kinga. Hapa ni kama
Kwa hiyo unawasupport Wizara ya Afya kutoa elimu na kuhamasisha watu wasifanye ngono zembe bila kutumia salama.
Yeah.
Bana, lengo la kijana ni zuri tu jamani, tumieni salama, maradhi yapo, ogopeni ngono zembe, tumieni salama, tumieni kinga wakati mnafanya mapenzi. Na huyu bwana ndo amejitokeza kwa ajili ya kusapoti watu wasifanye hivyo. Kwa hiyo na serikali labda wanasemaje baada ya kuona wewe ukifanya hivi vitu ambavyo ni siri, wewe unafanya hadharani, unatangaza watu?
Serikali iko vizuri.
Wanakusupport.
Yeah, wanasupport na wenyewe. Hawana noma serikali.
Hawana noma. Bana, mimi nataka Mimi nataka tutafute mteja hata mmoja.
nasaidia vijana wenzangu.
Bana, mzee huyu hapa, huyu mzee bana, mzee njoo bana. Hatuwezi tukawa tu
Hivyo nalokuambia uje Kyela na God love pale sina oneni nipo live.
Acha bana.
Hivi kuwaje mpaka kufika Kyela?
Bana, mimi kwanza kabisa niseme mimi ni ripota wa serikali, popote naingia na wanasa vijana ambao wanafanya biashara za namna hii. Bana, kuna biashara hapa.
Ndio.
1,500.
Ndio.
Huduma nzuri kabisa, watu waache kufanya ngono zembe.
Sawa sawa.
Sijui tunamuungisha.
Kwa jina naitwa Mr. Sefu Soni Haji.
Maarufu sana nilikuwa pale Kyela.
Kyela.
Kyela mjini pale. Nilikuwa na ofisi kwa maarufu
Nilikuja kule sema sikufika kule Kyela kabisa.
Ndio.
Niliishia pale njiani nilipomkuta Ipinda,
Ulishaipinda. Ipinda, sisi tumekuona kwa live kwenye mitandao.
Acha bwana.
Ndio maana hivi ndio tukaza zetu hivi, tunaenda zetu Mbande, tumekuona hapa huko kwenye kazi zako. Ila wewe una matatizo sana. Kwa nini uko na usumbufu kiasi hiko?
Umeona huyo Huyo ni mwananchi ambaye amekuja kupromoti biashara yake ya tumbaku na amesema anauza tumbaku ya wizi na msaidizi wake ni huyu, wanauza pamoja na bange.
taarifa ambazo sio.
Sasa hizo bange ambazo mnauza mmesema mnamsafirishia mtu popote pale, ni wapi mnaweza kusafirishia?
Una uhakika gani kama sisi tutafanya biashara?
Amesema ni kweli, ni kweli na amesema anamsapoti huyu bwana biashara ya kondom na huyu ndo mteja mkubwa.
kama sisi tutafanya biashara
E bana, ni aje? Njoo mwanangu, njoo njoo njoo. Inakuwaje mwanangu?
Full mkali.
Kama kawa.
Uhakika.
Ishu zinasemaje?
Full.
Mmepita hapa mkasema mje mnisalimie.
Ndio mkali.
E bana, nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana. E bana, hii utaiona hii, utaiona hii. Haya. Haya, umeona hao ni kikundi cha ombaomba ambao wamepita hapa na bana, kwa kumalizia bana, mimi nilikuwa nahitaji kameraman, tuchukue ngapi?
Tajelo. Tajelo.
Bana, mimi nataka nianze kuwa mteja wa kwanza. Nataka nianze kuwa mteja wa kwanza. Jamani, kwenye kusapoti biashara ya mtu msapoti tu. Najua wote sisi ni binadamu, wote tunatumia. Tuache kuoneana wivu. Mimi namsapoti ila sasa mimi naomba buku, nakupa buku ila nipe tuchukue mbili moja.
Buku shilingi ngapi?
Buku mbili.
Sasa nitakufanyia tatu kwa vile ni Nitakupa tatu.
Tatu.
Sasa kwa vile mwanamke wako sijamuona, wewe inabidi nikupe ya mafuta moja kwa moja. Maana nyewe vijana wa ovyo na wajua. Inabidi nikupe ya mafuta moja kwa moja. Ili uende ukachukue huko.
Eh bana, support jamani. Hawa ni vijana ambao wanapatikanika kwenye taifa langu. Jamani, taifa langu mimi nalipenda na ninawapenda sana. Kwa hiyo nimekuja hapa bana, mimi nampa hii hapa 2000 hapa jamani, nachukua mzigo. Yaani tuko serious kabisa jamani.
Nikupe ya mafuta hizi.
Au sio?
Hizi za mafuta.
Basi nipatie ambazo hazina pini.
Ambazo hazina pini. Hizi zitakufaa sababu mwana wewe nakujua kijana wa ovyo.
Au sio?
Lazima wewe moja kwa moja lazima uende Mbagala pale, kona pale ukaingia ukachukue.
Bana, kameramani weka kwenye begi kabisa. Bana, kwanza kabisa mimi nikupongeze kwa ubunifu wako, lakini pia na kuombea kwa serikali wasikupokee kwa tofauti. Hata kama kuna kitu unakikosea, serikali tuweze kumshauri kwamba hapa unakosea, tumia njia hii ili kuwafikia watu wengi na watu wengi waelimike. Kwa hiyo na kuombea kwa serikali wasikupokee kwa jicho la tofauti kwamba unadhalilisha labda vitu ambavyo ilibidi vifanyike kwa faragha, lakini lengo lako zuri kwa ajili ya kutoa elimu sawa sawa. Kwa hiyo na kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, kijana malengo yake sio mabaya, ni mazuri tu kwa ajili ya kusapoti Wizara ya Afya, kwa ajili ya kuhamasisha watu wasifanye mapenzi kiholela na watumie kinga kwa ajili ya kunusuru afya zao. Kwa hiyo bana, mimi nakushukuru sana na Mungu akusaidie kwenye biashara yako.
Asante, asante pia na wewe. Asante kwa kushukuru kwa kunitembelea. Nahitaji unitafutie wateja.
Bana, mitandaoni tukumbushe tena, katika mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Katika mtandao wa kijamii yote natumia Nembo ya Sengerema. Ukienda mtandao wote andika tu Nembo ya Sengerema utanipata, utaona video zangu pale zipo.
Bana, nakushukuru sana. Na kwa mtu ambaye anataka mzigo tukumbushe namba yako ya simu kwa mara ya mwisho.
Namba yangu ya simu ni 0780 42 28 32.